ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min al khairati fil hayati wa ba'da al mamat wa ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilihi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sadaqallahu alazim. Leo tumeanza na aya tukufu ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, la yaghfiru an yushraka bihi, hatosamehe shirk. Shirk ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kazi ambayo Mungu anafanya ukaichukulia kwa mtu mwingine ama ukaitoa mahala pengine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anateremsha mvua, wewe ukasema mvua inaletwa na watu fulani. Mwenyezi Mungu ndio anaabudiwa, wewe ukamwabudu mwingine asiokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anatupa riziki, wewe ukaona pengine kuna mtu fulani asiokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupeana riziki. Hizi ndio shirki. Kazi za Mwenyezi Mungu tuzirudishe kwa Mwenyezi Mungu na tuelewe kuwa Mwenyezi Mungu yale anayoyafanya hakuna yoyote anayeshirikiana naye katika kazi anayoifanya. Hiyo ndio shirki. Na kuna baadhi ya mambo naweza sema Mungu nisaidie, na wengine huenda kwa wanadamu wakasema Bwana fulani nisaidie. Huwezi sema ile nisaidie yako kwa Mungu ni sawa na ile nisaidie yako kwa binadamu. Binadamu anaweza kuwa ni kisababu tu, lakini Mungu ndio mwenye kukusaidia. Kwa sababu wakati mmoja Saidina Umar akisema inna Allaha la yumtiru dhahaban wala fidda, Mwenyezi Mungu hashushi dhahabu na fedha akiwaangushia watu katika mifuko yao ama akiwawekea watu katika hazina yao. Walakin yanzilu al-matar, Mwenyezi Mungu huleta mvua. Kwa nini akasema Mungu ateremshi fedha? Mvua inaponyesha tutalima, tukilima tutauza mazao, mazao ile tukishauza ndio tunapata fedha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuteremshi fedha mara moja hivi. Kwa hivyo kuna njia ambazo zinaitwa visababu na kuna njia ambayo ni ya hakika ya kweli. Kwa hivyo kuna almajaz wal haqiqi. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku kwa hakika kabisa. Kuna visababu, kuna kulima, kuna kupanda, kuna kuvuna, kuna kupeleka sokoni. Hizo zote ni visababu, lakini asli ya kuruzuku ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema la yaghfiru an yushraka bihi, hato wasamehe ambao wanamshirikisha, yaani wanamchukulia Mwenyezi Mungu kuwa pengine bila msaada wa fulani Mwenyezi Mungu hawezi akafanya hivi, bila jambo fulani Mwenyezi Mungu la, Mwenyezi Mungu ndio mwisho wa kila kitu. Kama kuna riziki utaitoa shambani, lakini asli ilitokana na Mwenyezi Mungu. Kuna usaidizi pengine unaweza ukapata, kiini cha ule usaidizi ni Mwenyezi Mungu. Vyenye kupita katikati hapa ni visababu tu Mwenyezi Mungu ndo anaweka ili ulimwengu uende katika ile nidhamu aloweka. Kwa hivyo anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Mungu hatosamehe wanamshirikisha na vitu vingine. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na makosa mengine yoyote Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hata hiyo shirki ukimuomba Mungu msamaha atakusamehe, liman yasha. Wa man yushrik billahi, na yule atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, huyo faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea mbali kabisa.
Yaani kupotea kwake ni kupotea kwa mtu ambaye pengine hata barabara hatoiona tena maisha yake yote. Hapa tunaendelea, in yad'una min dunihi illa inatha, watu wanaomba vitu vingine visipokuwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anaambia yale wanayaomba kinyume na Mwenyezi Mungu hawaombi isipokuwa inatha. Wale makafiri zamani wakiomba masanamu walikuwa na masanamu yao na wameapa majina. Majina walioyapa ni majina ya kike, kama vile wakiita Lata kwa Allah, Uzza kwa Aziz, Manat kwa Manan na majina kama yale. Yaani miungu yao walikuwa wanatengeza masanamu alafu wanayapamba namna ya wanawake, urembo wa kike. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, in yaduna illa inatha, hawaombi isipokuwa vitu ambavyo wenyewe wamevipamba kwa sifa za kike. Anasema wa in yad'una illa shaytanan marida, na hawaombi isipokuwa sheitani yule mkorofi. Masanamu wanayaomba wanayapamba na sifa ya kike, wanatia marembo marembo, vitu vitu maridadi maridadi, wakisema huyu ndio Mungu. Kwa mfano wakati wa Nabii Ibrahim wakati walipokuwa na masanamu wakiabudu, wakamwambia Nabii Ibrahim wanatoka nje kwenda katika miungu yao kwenda kufanya sherehe za kuabudu masanamu. Akaambia mimi ni mgonjwa siwezi kwenda, inni saqim, mimi ni mgonjwa siwezi kutoka. Akabaki nyuma. Waliporudi wakakuta masanamu yamevunjwa. Nani alofanya haya? Nabii Ibrahim. Sasa wakasema tu samina fatan yuqalu lahi Ibrahim, tulisikia kijana ambaye anaitwa Ibrahim akizungumza maneno mabaya mabaya kuhusu sanamu zetu hizi. Wakamuita yeye, akamwambia huyo mkubwa wao mwenye shoka, kwa sababu alipovunja sanamu zile ndogo ndogo alichukua shoka akamvika yule mkubwa wao. Akaambia muulizeni huyo mwenye shoka, nani alivunja masanamu hawa wengine? Akaambia wewe unajua hawa hawazungumzi, unatutuma kwao, itawezekana vipi? Akaambia na nyinyi mnaabudu vitu ambavyo haviwanufaishi na kitu chochote, haiwasaidii chochote, akili zenu ni timamu kweli? Ndio akasema hariqu, mchomeni huyu Nabii Ibrahim katika moto. Kwa hivyo wao walikuwa wakiabudu vitu ambavyo wamevipamba na sifa, wanaziwekea vitu, wengine mishanga, wengine mikufu na vitu vya dhahabu na gharama gharama. Hapo Mwenyezi Mungu iyaduna illa inatha, hawaombi isipokuwa vitu vilivyopambwa tu na sifa za kike. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, iyaduna illa shaitanan marida, na haya yote wanayoomba ni kutokana na sheitani yule alolaanika. Yeye ndio mwenye kuwaelekeza katika ibada kama hizi za mambo kama haya. Anasema sheitani alijisifu, laanahu Allah, Mwenyezi Mungu amemlaani huyu sheitani, alijisifu akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, katika waja wako nitatafuta nipate na mimi fungu, utachukua nusu na mimi nitachukua nusu. Wale utakawachukua utawapeleka peponi, na mimi nitakawachukua nitaandamana nao tukaenda motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema atamuingiza motoni yeye na watakaomfuata wote. Anasema wale nitakawachukua, anasema wala udhillannahum, nitawapoteza. Nitawapoteza kwa kuwatoa katika ile njia ya sawa niwaingize katika njia isiyokuwa ya sawa. Wala umanniyannahum, na nitawapa matamanio, ukifanya hivi utakuwa hivi, ukifanya hivi utapata hiki. Yani mambo mtu anaambia ukiua utapata mali, utatajirika. Ukitaka utawala toa kafara, mtoe mtu fulani kafara, fanya hivi na hivi. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ndio Mwenyezi Mungu akisema shetani anawapa watu ahadi za urongo. Anasema wala amurannahum, nitawaamrisha hao nitakawachukua katika fungu la waja wako. Fale ubatikunna adhana al-an'am, mpaka itakuwa wanakata masikio ya wanyama. Hapa kuna somo kando tutalizungumzia. Nyuma pale watu walikuwa, kwa mfano ng'ombe ama mbuzi, pengine amezaa watoto 10, basi wanasema huyu hafai watu kumpanda, tumtie alama, wanamkata masikio.
Ukimuona unaona huyu mbuzi amepata cheo kikubwa, hafai kuliwa nyama yake, hafai kuzuiliwa pengine kutafuna majani mahala fulani. Mambo kama yale tutayazungumzia haya kwa wakati wake insha Allah. Anasema wala amurannahum, nitawaamrisha hao nitakawachukua katika fungu langu. Fala yughayyiruna khalqa Allah, na watabadilisha miili yao, maumbile uliowapa wawe na mambo mengine katika miili yao. Mwenyezi Mungu, waman yattakhidhi shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina, yule atakayefanya huyu shetani ndio rafiki yake, basi atakuwa katika hasara kubwa kabisa. Hapa sehemu hii ndio tunataka kuizungumzia leo. Anasema wala amurannahum, nitawaamrisha fala yughayyirunna khalqa Allahi, watajaribu kubadilisha yale maumbile mazuri ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa. Mwingine ataona pengine kuwa na mkia ndio mtu anapendeza zaidi kuliko kuwa bila mkia. Mwingine ataona pengine nikiwa na kitu fulani katika mwili wangu nitakuwa napendeza zaidi kushinda vile Mwenyezi Mungu alivyoniumba. Ndio hii fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha maumbile yale ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anambia waman yattakhidhi shaytana waliyan, yule atakayemfanya huyu sheitani rafiki min duni llahi, akamwacha Mwenyezi Mungu, basi atakuwa katika hasara kubwa sana. Turudi nyuma pale sheitani alipomwambia Mwenyezi Mungu, akiomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa uwezo wa kuwapoteza watu. Pale aliposema ya Rabbi, inakuja katika habari, habari ni hadithi za mtume ambazo zimetoka kwa mtume mwenyewe zikapokelewa na maswahaba. Anasema anna Iblis qala, huyu Iblis alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu. Iblis alikuwa mkorofi, muovu, anamjua Mwenyezi Mungu, akimuita kwa jina la heshima sana, ya Rabbi, ewe Mola wangu. Rabb ina maana ya mtu, ina maana ya mlezi, mwenye kukupa riziki yako, mwenye kukupa usingizi, mwenye kukulinda na balaa, mwenye kukupa kila kitu. Huyu anaitwa Rabb, mlezi. Kwa hivyo anamuita ya Rabb, ewe Mola wangu, mlezi wangu. Ba'athta anbiya, huyu Nabii Adam ulituma mitume kwake, yani wawanyooshe wale watoto wake, wajue njia yako, waifuate na waongoke. Wa anzalta kutuban, na ukateremsha vitabu wasome kupata mwongozo. Akamuuliza fama qiraati, na mimi unanipa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia shuara, wale washairi watakuwa ndio kama vile mitume wako, kwa sababu watakuwa wakiyapamba mambo yao ili watu waje kwako. Na shi'r ndio vitabu ambavyo utakavyotumia. Kwa hivyo akaambia shi'r na shuara, hao ndio mitume utakawatumia kwa uovu wako, na hao ndio, na hii shi'r ndio itakuwa kitabu, yani ndio mafunzo yako ambayo utakao kuwa unayatumia kwa. Qala Iblis, Iblis akamwambia Mwenyezi Mungu, fama kitabi, je, maandishi yale mimi nataka kuyahifadhi, namna waja wako wana vitabu wanahifadhi mambo mazuri ha? Na mimi nitatumia kitu gani kuwavuta watu? Qala taala alwashm, akamwambia utatumia washm. Washm ni kuchora katika miili, ambayo kwa lugha ya kufahamika ni tatu, na hiyo ndio leo tutaizungumzia. Kwa sababu ya mwanzo aliomba alipewa shairi, ya pili akapewa hizi tatu, mtu kuchora katika miili yake, watu kuchora katika miili yao. Tatu ilitoka wapi na ilianzaje na imekuwaje mpaka watu siku hizi kila mtu anaona fakhri awe amejichora maandishi machafu machafu katika mwili wake? Shetani aliomba, Mungu akamwambia kitabu chako itakuwa migongo yao, miili yao, utakuwa ukifanya kazi zako ukiwachora pale. Ndio tunaambiwa zamani dini zilizokuweko za kishetani, dini za watu ambao hawana mwongozo, walizitumia sana hizi. Egypt wakati Waislamu walipoingia Egypt, waliteka mji wa Egypt, ikawa utawala sasa ni wa Waislamu na mwongozo ni wa Waislamu. Aloingia Misri katika Waislamu akawa ni gavana wa kwanza, kwa sababu Saidina Umar alikuwa Madina akiwa ni khalifa. Amr ibn al-As. Amr ibn al-As anasema Misri hatukuiteka kwa vita wala kwa upanga, tuliuteka kwa ile uadilifu. Wa Misri walikuwa wameshapata habari nyingi kuhusu Uislamu, uadilifu wa Uislamu, namna Waislamu Wakishika nchi, wanawaheshimu watu, watu wanapata haki zao, hakuna dhulma, hakuna kunyanyaswa. Wakawa na moyo, Uislamu ukija katika Egypt tutaingia sote katika Uislamu. Sasa Amr bin al-As ndio alikuja na jeshi, hakupata pingamizi sana, akafaulu kuingia na kuteka Egypt. Alipoingia ule mwaka wa kwanza, pakatokea mtihani mkubwa sana. Nile ilikuwa ikija na maji kila mwaka, kulikuwa na season, mausim, ambayo Nile ilikuwa ikija na maji mengi kutoka kule inakotoka. Maji yakifurika katika mto Nile, mashamba yanapata maji, watu wanalima, mavuno inakuwa mazuri. Kwa hivyo mwaka ule Waislamu walipoingia, wakauteka huo mji, wakaweka utawala wa Kiislamu, wakaanza maongozi ya Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu katika Misri. Mvua ilikosa kunyesha. Ilivyokosa kunyesha, wakasema tumefanya makosa kukubali Uislamu na kuacha Uislamu uingie katika nchi yetu. Ile kafara tuliokuwa tukitoa kila mwaka, safari hii Waislamu hawajaturuhusu kutoa. Ndio sababu Nile maji mwaka huu haijawa maji hayajawa mazuri, na kwa hivyo mazao pia yameharibika. Amr ibn al-As kama gavana wa Misri akaona huu ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu imegusa akida ya watu. Hakuna kitu kikubwa kama imani. Mtu akiwa na imani anaweza kubali umuue. Mtu akiwa na imani anaweza akakataa kitu waziwazi bila kuogopa. Mtu akiwa na imani ni hatari sana. Kwa hivyo Amr ibn al-As akahisi hawa watu imani yao imekushabadilika, hakuna lolote tutawafanyia waone Uislamu ni dini nzuri, Uislamu na mwongozo mzuri. Akaona nitafute ushauri kwa Khalifa Umar ambaye alikuwa Madina. Akaandika barua akapeana. Katika barua amesema kumeingia fitna katika Misri kuhusu itikadi za hawa wa Misri ambazo walikuwa nazo zamani. Wao kila mwaka walikuwa wakitafuta msichana mdogo ambaye bado bikra. Msichana bikra ni yule ambaye hajakutana na wanaume, bado mdogo msafi. Walikuwa wakimchukua, wakimpamba, wakimtia vitu, hapo ndio wakiandika hizo tatu kwa mwili wake, wakiandika vitu vitu vichafu vichafu kwa mwili wake, wanampeleka katika mto Nile akiwa uchi, alafu wanamtupa ndani ya huo mto. Wanasema wanatoa sadaka, wanamtoa sadaka kwa hiyo Nile ili maji yasikose kupatikana katika mto Nile. Waislamu hawakubali jambo kama hili. Hii ni ushirikina na ni jambo baya kutoa roho ya mtu kwa sababu ya kitu ambacho hujui ni kitu gani wala ina maana gani. Saidna Umar alipopata ile barua akajua huu ni mtihani mkubwa. Walikuwa wakifanyaje? Wanafanya sherehe kubwa sana wa Misri. Wanamchukua msichana, wanamtia urembo, vitu vitu, wanamwandika kwa mwili wake nini, wanampeleka paka kwa mto Nile, wanasherehekea, wanafurahi, alafu wanamtupa ndani ya maji. Wakimtupa, mto unafurika, maji yanakuja mengi. Kwa hivyo ikawa wanaabudu, wanaamini hiyo ndio inasababisha Nile, maji yawe yanatembea katika mto Nile. Saidna Umar alipopata barua akajua sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu na hapa panahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Akaandika barua. Katika barua hakumwandikia mtu yoyote, aliandika ikatupwe ndani ya mto Nile. Barua inasema nini? In kunta tajri bi amri llahi, ikiwa wewe Nile unaenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, fabarakallahu fik, Mwenyezi Mungu atakupa baraka nyingi, uwe unaendelea kuja na maji na nini na wa in kunta tajri binafsik, na ikiwa wewe Nile unakuja kwa sababu wewe ni Nile, unafanya yale unayotaka, unataka ufanyiwe hayo, unafanyiwa, ndio maji yanakuja, basi hatuna haja na wewe. Akampa yule alotumwa na Amru barua, akamwambia hii barua ipeleke na muitupe ndani ya mto Nile. Hajamwandikia mtu yoyote, amelia kwa Mwenyezi Mungu akisema, Mwenyezi Mungu, ikiwa hiyo Nile inakwenda kwa amri yako, basi baraka zako zibaki pale, mto uzidi kuendelea.
Na akamwambia Nile, in kunta tajri binafsika, ikiwa wewe unakwenda kwa sababu wewe una uwezo ama ni nafsi yako sio Mwenyezi Mungu, basi sisi hatuna haja na wewe. Barua ilipotupwa ndani ya Nile, haikupita muda, maji yakaja mengi, yakafurika mpaka yakaanza kumwaika yakienda katika mashamba. Ndio hiyo fitna ikesha. Wakajua kweli sio yule msichana tulikuwa tukimtupa ndani ya Nile ndio aliokuwa akisababisha maji yaje, bali hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa maji yamekuja bila wao kutupa yule msichana ndani ya Nile. Sasa hapa tumemtaja huu msichana na hiki kisa kwa sababu gani? Tatuu alikuwa akifanyiwa katika mwili wake, na hiyo ni kazi ya shetani. Na ndio unakuta Waislamu wakitaka kumsilimisha mtu, mtu amekubali Uislamu, humwambia atamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, nakubali kwa moyo na ninatamka kwa ulimi. Hii ni kiapo mtu huchukua, na hii huwa ni siri yake na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ameingia katika Uislamu kwa imani ya kweli, Mwenyezi Mungu anajua, na Mwenyezi Mungu msaidia imani yake ikawa ya kweli na ikamuongoza katika Uislamu namna inavyotakikana Muislamu kuwa. Hakuna kitu chochote, ni kusema tu nakubali kwa ulimi, nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, tayari umeshakuwa Muislamu. Ndio ile kwa Kiarabu ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia kuwa Mungu ni mmoja kwa moyo na ulimi, wa anna Muhammadar Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo inatosha wewe kuwa Muislamu. Wakristo wanapotaka kumuingiza mtu katika Ukristo, wengi tumeona hubeba watu wakawapeleka mtoni wakawatupa ndani ya maji. Wanasema tunambatiza. Kwa hivyo wao hubatizwa na maji. Mwingine anasema tungekuwa na mto mmoja tu ingekuwa uzuri, lakini mito hii mingine michafu, mingine kule asili yake haina uzuri, kwingine watu wanachafua kule na kutia matakataka ndani, hata ikija hapa hata mtu akisafishwa nayo hatakati, kwa sababu hayo maji tunayategemea sio maji ya kutegemewa ya usafi. Baadhi ya Wakristo wenyewe wamezungumza mambo kama haya, lakini tunasema wao kubatizana kwao ni kutoswa ndani ya maji. Hata pool wanatupana ndani ya maji ya pool. Hiyo inakuwa mtu ameingia sasa katika Ukristo. Na kuna watu toka dini za zamani zile, wale wenye kuabudu vitu, wengine wanaabudu wanyama, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu jua nini. Hawa walikuwa kumuingiza mtu katika dini yao ni hizo tatuu walikuwa wakitumia. Wanazitumia hizo tatuu kwa kumchora mtu. Mtu anachorwa, anaambiwa sasa wewe umesha dini, tumeshakukubali wewe kuwa ni memba wa dini yetu. Wanamchora alama fulani katika mwili wake. Ikawa hizo ndio tatuu. Na hii ni mafunzo ya sheitani, kwa sababu aliambiwa atatumia miili ya watu kuandika anayotaka. Utakuta mtu, wengine wanatolewa sadaka kwa majini, kwa mashetani, wanatiwa alama kama zile. Mtu anachorwa katika mwili wake picha mbaya. Sasa huyu, kuna itikadi nyingi katika hizi tatuu. Wengine akikutana na mwanamke akiwa na alama fulani anamwacha hapo hapo, amgusi kabisa, kwa sababu anaelewa ile sign ambayo amewekewa yule mwanamke katika ile tattoo ina maana fulani, wenyewe wanajua. Kuna mmoja alichorwa picha ya chura karibu na sehemu zake hizi za siri. Anasema alikutana na mtu. Alipokutana na mtu wakawa marafiki, wakatoka wakaenda. Walipofika usiku, yule mwanamke alipovua nguo akaona ile picha ya chura pale. Akamwambia, sisi kwa imani yetu wanawake wenye alama hii sisi hatuwagusi, kwa sababu hawa wametengwa kwa sababu ya mapepo fulani. Kwa hivyo mimi na wewe tunaachania hapa. Kwa hivyo hizo tattoo zina message ambazo zinapeana, na sana message ambazo zinapeana huwa ni za kishaitani. Kuna wengine utaona kitu kama nanga ile ya kutupa baharini ile. Kuna wengine wamechorwa nyoka zile zina katika mwili wake. Zote ziko na maana ambazo zina message ambazo zinafikisha, na hii ni kazi ya shetani. Kwa hivyo Muislamu tumeharamishiwa tattoo kwa sababu tattoo malengo yake na mwanzo wake ulitokana na mashetani na vitu viovu.
Yule msichana akitupwa ndani ya bahari, hiyo ni kazi ya kishetani. Mtu kuchorwa picha ya chura katika mwili wake, mpaka mtu anamuona anasema, sisi kwa itikadi yetu wanawake wenye alama kama hizi sisi huwa hatuwagusi, kwa sababu huwa wametengewa mashetani fulani, watu fulani, kwa hivyo hatuwagusi. Kwa hivyo ikawa hizi Tatoo inaharamishwa na Uislamu. Muislamu hafanyi Tatoo. Na Tatoo tukieleza ni kitu gani? Ni kuchukua sindano ukawa unadunga mwili wako, damu zinatoka, alafu kuna rangi fulani unaisugua pale, ama mti fulani unasugua pale, hiyo alama haishi mpaka kufa kwako. Kuna wengine wamefanyiwa Tatoo katika miili yao wakiwa wajinga, bado watoto wadogo, hawajui chochote. Walipokuwa wanajaribu kuzitoa imeshindikana, kwa sababu ni alama mbaya ambayo haitoki katika mwili wa mtu akichorewa, akiwekewa. Kwa hivyo hii ndio kazi ya shetani, kuwaingiza watu katika jambo hili. Kwa hivyo tunahimiza wazazi wachunge sana watoto wao, wasije wakaingia katika mambo kama haya, ambao wakati utafika atataka ajitoe katika jambo kama lile, iwe ni ngumu. Na sasa mambo yamekuwa ni machafu, kwa sababu haya mambo sasa yanaanza kuonekana waziwazi. Zamani yalikuwa ni siri siri, hata katika mashule watoto wanachukuliwa, wanapewa itikadi mbovu, wanatiwa alama katika miili yao. Wewe unakwenda muogesha mtoto, unamuuliza na hii nini? Ati oh, hii tunakutanaga mahala fulani, tunafanya hivi na hivi, ndio tuliwekwa hizi alama. Kwa hivyo Tatoo ni haramu kwa Muislamu kujiwekea. Na Tatoo huwa na message ya kishetani ambayo Mwenyezi Mungu anabainisha watu wajihadhari na kitu kama hiki, kwa sababu shetani alisema miili yao ndio nitatumia. Kuna watoto wanatolewa makafara, wanachorwa katika miili alama fulani fulani. Kuna nyoka zinachorwa katika miili yao, na nyingi huwa ndani, huwezi ona. Chache utakuta nje nje kwa mikono na mahala nje, lakini nyingi huwa ndani ndani ya mwili kabisa. Hizo ni haramu na Uislamu umekataza. Na tukiendelea kueleza, ndio hii Mtume sallam katika hadithi yake anasema laana Allahu alwashimat, Mwenyezi Mungu anawalani wenye kuwachora watu katika miili yao. Yaani mtu akifungua saloon pengine akasema yeye anatengeza nyele, anapaka zile nini hizo kwa makucha zile rangi zile, anafanya Tatoo katika ile nini yake, huyo amelaaniwa. Kwa sababu laana Allah alwashimat, wenye kufanya hiyo kazi ya kuwatia watu alama katika miili yao, hao wamepata laana. Na mwenye laana, laana ni neno kubwa sana. Ibilisi aliitwa laana kwa sababu hakuna siku atarudi nyuma. Na wewe ukishaitwa laana, huwa umeshatokomezwa kabisa. Hakuna jambo la rehma, jambo la imani, jambo zuri litasogea karibu na wewe. Utaishi katika laana maisha yako yote mpaka kifo chako. Ndio kuna watu wameishi maisha na kila kitu wanacho, lakini mwisho wao watu wamestaajabu sana. Mtu amefika mwisho wa maisha yake, wasia ule alioandika ukiangalia unastaajabu. Mwingine amesema mimi nichomwe tu na moto, jambo ambalo zito sana. Kwa nini? Kuna mambo mazito nyuma yake ambayo hatuwezi kuzungumza kirefu hapa. Kwa hivyo hiyo jambo la kwanza, hizo alwashimat, wenye kuwafanya watu mambo hayo, hao wamelaanika. Walmustawshimat, na wale ambao wanakwenda kuchorwa chorwa katika miili yao. Sisi wa Afrika tuna masikitiko makubwa kwa sababu mambo mengi tunachukulia ni kitu kama fashion, ni kitu kama mtindo, ni kitu ambayo mengi tunafanya bila kuelewa asili yake na mwanzo wake. Lakini Qur'ani imekuja kuyabainisha wazi, kila mtu ajue haya mambo hayafai. Kuna mengine mengi ambayo tutazungumza kuhusu miili yetu, namna tunaipeana kwa mashetani, miili yetu namna tunaitumia vibaya. Tumesema watu hutolewa masadaka kwa hayo maandishi. Tumesema watu huingizwa katika vikundi vichafu kutokana na hayo maandishi katika miili yao. Yule alipoona picha ya chura alijua huyu ni kitu fulani, ambaye mwenye kuchorwa hakujua ni kitu gani amechorwa katika mwili wake. Kwa hivyo hiyo, unaposikia jambo Mwenyezi Mungu amelilaani, ni jambo baya sana na haifai mtu kusogea karibu. Na ubaya wa Tatoo ni kuwa ukishawekwa haiwezi kutoka mpaka kifo chako.
Na Muislamu naambiwa pale Muislamu anapokufa akiwa na kitu chochote ambacho ni artificial lazima kitolewe katika mwili wake akienda kuzikwa, kwa sababu yeye ametoka katika mchanga na anarudi kule. Kwa hivyo arudi katika mchanga akiwa hivyo. Kuna jambo lingine, namiswat. Namiswat ni nywele hizi za zinaitwa eyebrows ama nini, vitu kama hii. Kuna watu wanazinyoa, hizo hazifai kunyolewa kabisa wala kuchongwa. Kwa hivyo na hiyo pia Mtume amesema amelaaniwa yule anayozichonga hizo na anayezitoa hizo, huyo pia amelaaniwa. Anasema anamiswat, wenye kuwachonga watu. Kuna salon zingine watu wanachongwa alama kama zile, wanatolewa, mtu anafanyiwa mambo kama hayo. Kwa nini? Abadilishe lile umbile la Mwenyezi Mungu. Nywele unanyoa, ndevu unaweza nyoa, masharubu unaweza ukanyoa, kwapa nywele unaweza ukanyoa, nywele za kinena unaweza ukanyoa, kwa sababu hizo ni katika zile maumbile, tutazungumzia hayo. Lakini haya hizi za macho huruhusiwi kama Muislamu, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu amekuwekea ni kama urembo kwako, amekuwekea jambo ambalo hajakuambia uguse. Kwa hivyo ni haramu kuzi. Kuna jambo lingine pia Uislamu umekataza, alwasila, nywele kuziunganisha na zingine. Zamani wanawake walikuwa wakifuga nywele zao zikiwa ndefu, wanazinyoa, wanawauzia wengine, alafu wanakwenda kuongeza katika nywele zao. Wasila, kuongeza zile nywele ziwe ndefu. Hiyo pia anayefanya hivyo amelaaniwa. Na siku hizi kuna wigs watu wanavaa badala ya kununua nywele kwa watu. Tutizame Nabii Ayub. Nabii Ayub na mkewe. Nabii Ayub alipata mtihani wa maradhi, maradhi yakawa magumu sana, watu wakawahamisha katika mji yeye na mke wake. Mke wake alivumilia sana, ikawa huja mjini akitafuta chakula akimpelekea mume wake, kwa sababu ni mgonjwa, watu hawamtaki, hakuna wa kumtizama. Siku moja hana pesa, amekuja kutafuta chakula cha kwenda kumlisha mke wake, mume wake. Akakutana na wanawake wakamwambia, tuuzie hizo nywele zako, tutakupa pesa ukanunue chakula umpelekee mume wako. Akakubali, akazikata zile nywele akawapa. Wakampa pesa, akenda akanunua chakula akampelekea Nabii Ayub. Nabii Ayub akamwona hana nywele, akamuuliza, imekuwaje sikuoni na nywele ambazo nimezoea kukuona nazo? Akasema, nimeziuza nipate pesa ya kununua chakula sisi tule. Hii inaonyesha asili ya nywele kuongeza na kata. Zilikuwa mambo haya yalikuwepo yakifanyika mpaka katika vitabu utakuta. Ndio pale Nabii Ayubu alikasirika akasema, na hapa Mwenyezi Mungu akinipa afya yangu nitakupiga viboko 100 kwa makosa kama hii uliofanya ya kwenda kuuza nywele yako kwa sababu ya kunilisha mimi. Kwa hivyo hayo yamefanyika, na sasa yanafanyika kwa njia ya utaalamu sana. Utaona wigs, hujui yametokana na nini, nywele za watu wengine, madini fulani, kitu kimetengezwa vipi, huwezi ukajua. Lakini tunaambiwa walaana Allahu alwasila, yule anayewaunganisha watu nywele zao. Ukienda katika saloon siku hizi, hii ndio kazi inafanyika. Wengi hawajui, huona ni urembo tu, lakini Uislamu inasema mwanamke asiongeze nywele, iwe ni zake, za mwingine, iwe ni kitu kingine kama vile wig na nini, Muislamu haruhusi, mwanamke haruhusiwi kuongeza. Kwa hivyo wasila, kuna hiyo washima imekatazwa, tatu katika mwili wako. Alafu kuna namiswa, kukata hizo nywele za hapo. Alafu kuna na hiyo wasila, ku nywele ambazo si zako, kuongeza zile zionekane ndefu ama zionekane nini. Insha wakati ndio tunakimbilia, tutaeleza kwa nini mambo haya yamekatazwa. Watu hufanyiana mambo mazito sana. Kuna kitu kinaitwa ghish. Utasema mimi nikipata bibi mwanamke mwenye nywele ndefu ndo nitamuoa. Huyu ameunga nywele zake hujui. Ukikaa naye siku mbili tatu unakuta hizi nywele hazikuwa zake, ilikuwa ni za kuunga. Hapo sasa roho inaanza, nimepata kitu ambacho sikukusudia, nimedanganywa, kwa nini alizi. Mambo kama haya.
Kwa hivyo tutaendelea inshallah kueleza kazi ya shetani. Kabla hatujaingia katika makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwanza tutazungumza shetani, mbinu anayeendesha ndani ya watu kuvuruga. Hii washima ni moja katika kazi zake, watu kuchora miili. Ya pili ni hiyo kunyoa katika namna ile na kuunganisha manyele na vitu kama hivi katika mwili. Yughayyiruna khalqa Allahi, wanabadilisha maumbile Mungu aliwapa, wanatafuta maumbile mengine ambayo hawajui watayatoa wapi. Na mwanadamu ni kiumbe Mwenyezi Mungu amekitukuza. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu amepewa maumbile ambayo ni bora kushinda kila kitu. Kwa hivyo unapobadilisha ni kama unamkosoa Mungu, unaona Mungu hakufanya namna inavyotakikana na una haki ya jambo kama lile. Kwa hivyo inshallah tutaendelea kwa haya. Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني